Mheshimiwa Mwenyekiti, leo unaowaona hapa wote, 100% ya uliowapokea hapa leo na wengi wanaokusubiri mikoani kuwapokea wametumia nusu ya maisha yao katika siasa, tena siasa ngumu kweli kweli. Unaoona mbele yako hayuko aliye mwepesi. Unaomuona mbele yako hakuna ambaye aliye mvivu, hakuna mwenye hofu, hakuna mwenye woga, hakuna ambaye namna yoyote iwavyo anaweza akarudisha silaha yake nyuma katika mapambano ya kudai maendeleo ya kweli na kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Hawa unaowaona mbele yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa wameyaishi maisha yao wakiwa na imani kubwa sana, wakiwa na ndoto kubwa sana, wakiwa na kiu na shauku kubwa sana, wakiwa na imani na matumaini ya kesho iliyo bora ya taifa lao na sio vinginevyo. Namna yoyote ya kuzima ndoto zao, namna yoyote ya kufifisha matumaini yao, namna yoyote ya kudhoofisha malengo yao, hawatayakubali. Watayakana, watayasema na watayapinga sirini na hadharani, kwa sababu wanajiamini namna walivyojengwa na wanajiamini namna walivyojijenga kwenye maisha yao ya kutafuta haki, uhuru, usawa na demokrasia katika nchi yao. Maamuzi waliyofanya wameyafanya kwa ujasiri kwa sababu ya imani na ndoto walizokuwa nazo. Maamuzi waliyofanya wameyafanya kwa kujiamini kwa sababu wanajua kiu ya Watanzania, matumaini ya Watanzania ni kuwaletea mabadiliko katika nchi hii ili kufikia maendeleo ya kweli. Hakuna namna yoyote ambayo ile utawahilibu, utawahadaa, utawadanganya, utawatisha, utawakejeli na wao waogope warudi nyuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru wote waliotutia nguvu katika safari hii, waliotutia moyo katika safari hii, waliotujengea matumaini mapya katika safari hii, waliotuambia tusikubali kuvunja ndoto zetu, tusikubali kufifisha matumaini yetu. Ninawashukuru kwa niaba yenu wote na kwa niaba ya wengine wengi wanaotusubiri huko mikoani, majimboni, wilayani, katani, vijijini na kwenye vitongoji. Ninawashukuru sana. Mmetutia moyo, mmetufariji na mmeonesha kuungana nasi katika kipindi hiki cha kujiandaa na safari mpya. Aidha, kipekee sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kuwaomba radhi sana sana mamia kwa maelfu ya wanachama waliokuwa na utayari wa kuja jijini Dar es Salaam kushiriki tukio hili, lakini sisi tukawazuia, hasa baada ya kuona mabadiliko ya ukumbi yasingeweza kuhimili kishindo na gharika waliokuwa tayari kuionyesha katika jiji la Dar es Salaam. Mtakumbuka tukio letu hili mara ya kwanza tulilipanga kulifanya Mlimani City baada ya kufanya tathmini ya kwamba ndio ukumbi mkubwa na wenye viwango toshelevu kwenye maono yetu na ndoto zetu. Bahati mbaya sana ukumbi ule hatukuupata kwa tarehe tuliyokuwa tumeipanga, na hatukuipata kwa tarehe nyingine mbadala tuliyoitoa, na hatukuipata katika mwezi mzima huu wa Mei. Ukumbi umekuwa booked mpaka tarehe 29 mwezi huu wa 5. Hapo tulilazimika kutafuta njia mbadala, na ndipo tukatafuta ukumbi huu wa Ubungo Plaza. Mabadiliko hayo yalitufanya tuongeze nguvu ya kuwashawishi wanachama wetu wasifike kwa wingi Dar es Salaam, kwa sababu hatutakuwa na pa kuwaweka. Lakini wapo waliokataa, wakasema tuko tayari, Ubungo Plaza tunapajua, tutakaa barabarani, tutakaa kwenye bustani, tutakaa kwenye maegesho ya magari, lakini lazima na sisi tufike tuhesabiwe katika siku za awali kabisa za mwanzo wa safari yetu mpya. Ndio maana hali iko hivi, ndani kumejaa, nje kumetapika, ili mradi ni raha tupu, na hakika leo ni siku ya furaha kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe radhi sana wale waliotukubalia kwamba wasije Dar es Salaam, na tukawaahidi tutawafuata mikoani, na ndio sababu iliyotufanya tuzungumze na wenzetu wa Azam Media Pamoja na kituo cha televisheni cha ITV ili kurusha matangazo haya mubashara, kwa sababu tunajua maelfu kwa maelfu ya walio tayari kufika Dar es Salaam kwenye siku ya leo tuliwazuia. Hatukutaka tuwanyime na haki ya kuona kila kinachoendelea mubashara. Ndio sababu ya kuamua kurusha matangazo yetu haya moja kwa moja. Aidha, nivishukuru sana vyombo vya habari vyote vya umma na binafsi kwa ushirikiano wao waliotupatia wakati wote tangu wakati huo, tukijipima, tukijitafakari, na hata katika hatua ya kuamua na baadaye hatua ya leo ya kufanya maamuzi ya kuanza upya safari yetu hii mpya. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndoto hii tuliyokuwa nayo, tunaamini tumekuja mahala sahihi, na tunaamini wanachama na wapenzi na washabiki walioungana na Chaumma wapo mahala sahihi. Tumepima falsafa, tumepima itikadi, tumepima malengo na tumeangalia haiba ya Chaumma, tumeipima kwa muda mrefu. Ndio maana tukaridhia na tukashawishi wenzetu, hebu twendeni Chaumma tukaendeleze safari hii. Hii haina maana kwamba vingine vyote vilivyobakia ni vibaya, kwamba havina haiba njema, havina itifaki njema, havina itikadi njema, la, lakini ilipaswa lazima katika vyama 18 tuchague kimoja, kwa sababu kimoja tulikikataa tangu mwanzoni, nacho ni Chama cha Mapinduzi. Tulisema Chama cha Mapinduzi hapana, kwa sababu bado tuna nguvu, tuna uwezo, tuna sababu ya kupambana nao, tuna sababu ya kushindana nao ili tutimize ndoto za Watanzania za kuona mabadiliko ya kiutawala katika nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni imani yangu mimi na wenzangu wote tulioungana nanyi tutaendeleza pale ambapo chama hiki tumekikuta kikiwa salama, kikiwa tulivu, kikiwa na maono, na sisi tutayaendeleza maono hayo, tutaendeleza utulivu huo na tutaendeleza itifaki na falsafa na itikadi ya Chaumma kwa nguvu zetu zote, kwa ari zetu yote na kwa moyo wetu wote. Tumechagua kukataa kuzimisha ndoto na kuzimisha matumaini, imani na matarajio ya Tanzania kwenye mabadiliko, na ndio maana tunasema tunaendeleza tulipoishia. Narudia tena, tumekataa na tumechagua kwa makusudi kukataa kuzimisha ndoto na kuzimisha matumaini, imani na matarajio ya Watanzania kwenye mabadiliko. Ndio maana tumechagua slogan ya tunaendeleza tulipoishia, kwa sababu ipo safari ambayo kwa miaka mingi kwenye maisha yetu tumeipigania. Yapo matumaini ambayo kwa muda mrefu kwenye maisha yetu ya siasa tumeyapigania. Tumepita kwenye mateso magumu, tumepita kwenye nyakati ngumu, hatukuwahi kukata tamaa, hatukuwahi kurudi nyuma, hatukuwahi kuogopeshwa, hatukuwahi kurudi nyuma. Ya nini na kwa nini na hasa kwa jambo gani eti leo tukubali kurudi nyuma kwa sababu tu ya vitu ambavyo tangu awali tulijua hivyo ndivyo tunavyopigania katika maisha yetu ya kisiasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, utofauti wa fikra na mitazamo haujawahi kuwa usaliti, haujawahi kuwa uhaini, wala haujawahi kuwa utovu wa nidhamu katika maisha ya mifumo ya kidemokrasia inayoheshimu pamoja na mambo mengine uhuru na haki ya maoni ya kila mmoja. Narudia tena, utofauti wa fikra na mitazamo haujawahi kuwa usaliti, uhaini wala utovu wa nidhamu kwenye taasisi au jamii inayoamini katika maisha ya kidemokrasia inayojengwa na uhuru, haki na maendeleo ya watu. Nisingependa turudi sana nyuma. Tumezungumza sana, tumesema sana, lakini tumechagua tuliolichagua kwa sababu hatuko tayari kurudi nyuma na kuiacha Chama cha Mapinduzi eti kiendelee kutamba. Ushahidi ni huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, na bila shaka leo dunia itaona. Mimi kuna baadhi ya watu niliwaambia mpo mtakaotuelewa mara moja, na mpo ambao mtachelewa kidogo kutuelewa, na mpo ambao Kwa makusudi mtalazimisha msituelewe. Ushahidi wa leo wa mamia kwa maelfu ya watu waliofika hapa kutoka wilaya mbalimbali, majimbo mbalimbali, mikoa mbalimbali, kanda mbalimbali, ni kiashirio cha mapokeo chanya, ni kiashirio cha kiu ya Watanzania wasiokuwa tayari kuiona CCM ikitamba kwenye uchaguzi, kwa sababu wanaelewa maumivu na hasara ya kuwaachia mabuya shamba la mahindi kuachia nyani. Wanaelewa. Wanaelewa kabisa. Wanaelewa athari za kukimbia mashindano, wanaelewa. Wanaelewa athari za kukaa mbali, wanaelewa. Hiki ni kielelezo. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, bado na waheshimiwa wanachama wenzangu wa Chaumma na wapiganaji wenzangu wa Chaumma wako wengi wanaotunga mkono na wataendelea kutunga mkono.